Asema Bwana. Verset 2.
Sura ya shairi ya pili.
Je vous ai aimé, dit l'Éternel.
Niliwapenda ninyi, Bwana anasema.
Et vous dites,
Hata hivi munasema,
en quoi nous as-tu aimés?
umetupenda kwa njia gani?
Jibu njo hii. Esaü n'est-il pas frère de Jacob?
Esau hakuwa ndugu ya Yakobo?
Dit l'Éternel.
Bwana asema.
Cependant, j'ai aimé Jacob.
Hata hivi nilipenda Yakobo.
L'amour de Dieu est sélectif.
Upendo wa Mungu ni wa ubaguzi, ni wa kuchagua.
Njo ile. Sasa sikia verset 6.
Shairi la 6.
Un fils honore son père
Mwana anaheshimu baba yake
et un serviteur honore son maître.
na mtumishi anaheshimu bwana wake.
Si je suis père,
Basi kama mimi ni baba,
où est l'honneur qui m'est dû?
heshima yangu inayonistahili iko wapi?
Si je suis maître,
Na kama mimi ni bwana,
où est la crainte qu'on a de moi?
woga wangu ni wapi?
Dit l'Éternel des armées.
Bwana wa majeshi anawaambia ninyi, anawaambia ninyi,
À vous. Ninyi wa nani? Sacrificateur.
enyi makuhani
Kwa jibu yote vinatokaka huko. Vinatoka kwa watumishi. Kizuri kinatoka kwa watumishi, kibaya kinatoka kwa watumishi. Nyie ni matunda ya chair.
Ya sakafu,
Ata bote banaweza katala, hakutakosa umoya mwenye iko témoin.
ushuhuda,
Nyie ni shamba ya Bwana. Alors ile shamba inapokeaka. Kuko wenye biko naleta ile mbegu. Na hapa ndio kwenye kuna chanjo ya mambo. Tutaendelea kuona kama kwa juu sasa leo tuko royaume.
Ufalme.
Dieu a fait de nous un royaume
Mungu alitufanya tuwe ufalme ya makuhani,
des sacrificateurs. Kule nako tutapafika kwa wakati tu kidogo hapo, kusudi tuendelee kumwomba Bwana. Kwa juu tulipenda leo tukuwe na ushirika pamoja na Bwana. Kama mimi ni baba kweli, alors heshima yangu iko wapi? Tunarudia tena kule respect.
uheshima
Hatutatoka pale paka respect ingie.
mpaka heshima.
Kama mimi ni bwana, uoga kwa juu kama iko maître, kila mtu anayaka sana ongea na boss.
Bwana.
Kuko hali unakuwaka nao. Hakuye kuongea na boss vile uko unaongea na mtoto yako. Kwa juu uko unaongea na boss. Mungu yuko anatuona hapa. Na ile ndio sababu inaacha tunafika hapa. Si je suis maître, où est la crainte qu'on a de moi?
Kama mimi ni Bwana, woga wangu ni wapi?
Dit l'Éternel des armées, à vous, sacrificateurs,
Bwana wa majeshi anawaambia ninyi makuhani
qui méprisez mon nom.
mnaodharau jina langu,
Na mjue kama tunafika hapa ni kutoa sadaka. Ba sacrificateur wa zamani kutoa yabo ilikuwa inafaa pardon, ba adorateur wa zamani kusudi ufikie kutolea Mungu ilifaa kukuwe sacrificateur.
Kuwe kuhani,
Maintenant leo tuko sasa na sacrificateur wetu Jésus Christ.
kuhani wetu Yesu Kristo.
Si unakia na sadaka yako wewe peke uko naileta. Vérifier yenye uko naleta.
Angalia
Kwa juu Mungu abachezake naye. Sie wote tunajua mahabari ya imitation.
ya uigaji
Imitation maana vile watu wanaendaga kuba mizimu, kuko taratibu ile kamataka. Na ukienda ovyo ovyo utawaza kama unaenda pokea kizuri, kumbe jo unapokea shida inakufuata maisha yako yote. Kwa juu ulipoteza taratibu yenye ilifaa kwenda nayo. Iko crainte unakoka nayo.
ni uoga,
Na sasa tunakuya mbele ya ule mkubwa sasa, muzimu wa bazimu. Ukisema unacheza, utaona kwa juu wengine wote wanakuwa na imite kwake.
nakuwa na iga ile woga iko wapi?
Uwe cette crainte. Na sasa tuko nakuya vile tuendelee. Anasema nyie benye mnakuwa nitolea, mko ba sacrificateur kwa juu mko na sacrifier.
Kuhani, sababu mko natolea
Mko na vitu yenye mko nakuya Vous êtes des sacrificateurs qui méprisez mon nom et qui dites, en quoi avons-nous méprisé ton nom?
Ninyi ni makuhani mnaodharau jina langu, nanyi mnasema, tumedharau jina lako kwa njia gani?
Vous offrez sur mon autel des aliments impurs.
Mnatoa mkate mchafu juu ya madhabahu yangu,
Et vous dites, en quoi t'avons-nous profané?
na mnasema, tumekuchafua kwa njia gani?
Kunakuya na chakula buchafu juu kunaleta ku autel, ku mazabau. C'est en disant, la table de l'Éternel est méprisable.
Kwa sababu mnasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Na mjue kama wakati nye Mungu alitaka ku restaurer, kurudisha, alitumikisha ministère ya Eli, na ya kwanza nye Eli alianza fanya ni kurudisha madhabahu.
Rudisha huduma ya Eliya,
Kwa juu madhabahu ilikwisha chafuka, kila mtu alikuwa anafanya kile anataka. Akaanza kwanza kurudisha na akafanya sasa sacrifice.
toleo.
Angalia vile Mungu alijibu papo hapo. Ule Mungu angali ule ule jana, leo, hata milele. Quand vous offrez un sacrifice une bête aveugle,
Na wakati mnapotoa vipofu kuwa dhabihu,
n'est-ce pas mal?
si vibaya?
Quand vous en offrez une boiteuse
Wakati mnapotoa nyama anaye kiwete
ou infirme,
ama anayetembea vibaya, si mbaya?
n'est-ce pas mal? Offrez-la donc à ton gouverneur.
Itoe basi kwa liwali wako, atapendezwa nawe
Te recevra-t-il bien? Te fera-t-il ton bon accueil?
ama atakubali uso wako?
Dit l'Éternel des armées.
Bwana wa majeshi anasema.
Est-ce atakwambia karibu? Tulimtolea Mungu siku mzima. Leo vœu yetu ni journée.
Naziri siku mzima,
Tuishampatia Mungu journée. Meangalia venye tuishafanya déjà. Eske atakwambia karibu? Unamletea vinusunusu na istosh. Tuendelee. Priez Dieu maintenant
muombe Mungu sasa
pour qu'il ait pitié de nous.
kusudi atuhurumie.
Merci Seigneur.
Asante Bwana.
Kumbe ashaacha kanjia kakupitia. Priez Dieu maintenant pour que Dieu ait pitié de nous.
Ombeni Mungu sasa kusudi atuhurumie.
C'est de vous que cela vient.
Maneno haya yametoka kwa mikono yenu.
Vous recevra-t-il favorablement?
Atawakubali vizuri?
Dit l'Éternel des armées.
Asema Bwana wa majeshi.
Hein? Lequel de vous fermera les portes pour que vous n'allumiez pas en vain le feu sur mon autel?
Nani katikati yenu atafunga milango msiwashe moto bure juu ya madhabahu yangu?
Kwa hiyo mwisho mubaya. Shuka na viwete na vipofu. Ile ndio sadaka mnaniletea. Nani ndio katikati yenu atafunga mlango kusudi msiingie? Msiende toa kwa juu mimi sitawakaribisha na mimi sitawaambia karibu. Je ne prends aucun plaisir en vous,
Sifurahi ndani yenu, asema Bwana wa majeshi,
dit l'Éternel des armées. Et les offrandes de votre main ne me sont point agréables.
wala sitapokea toleo ya mikono yenu.
Aliye na masikio iko yake. Car depuis le lever du soleil jusqu'à son couchant, mon nom est grand parmi les nations.
Kwa maana tangu kucha kwa jua hata kushuka kwake, jina langu ni kubwa katikati ya mataifa.
Et en tout lieu, on brûle de l'encens à l'honneur de mon nom.
Na kwa kila pahali wanatolea uvumba kwa utukufu wa jina langu.
Et l'on présente des offrandes pures, car grand est mon nom parmi les nations, dit l'Éternel des armées.
Na wanaleta toleo safi, kwa maana jina langu ni kubwa katikati ya mataifa, Bwana wa majeshi anasema.
Kama wewe kushaleta vœu, respecte wewe peke vœu yako.
Shaleta naziri uiheshimu,
Kama unapenda kunihonore, kuya na uko unanihonore.
ukuwe na unaniheshimu.
Angalia vile tunatetemeka mbele ya wakubwa hii dunia, mbele ya Mungu tunafaa vile tunataka. Na kumbe ile ndio itaacha sasa unarudi kuna sasa, mbona hakunijibu? Eske alikukaribisha? Verset 12.
Shairi la 12.
Mais vous, vous le profanez
Lakini ninyi mnaichafua
en disant, la table de l'Éternel est souillée
mkisema, meza ya Bwana imetiwa uchafu
et ce qu'elle rapporte est un aliment méprisable.
na matunda yake hata hayana maana yake.
Vous dites, ah, quel fatigue.
Mnasema ukuchoka hii,
Et vous le dédaignez.
Na mnaizarau, asema Bwana wa majeshi.
dit l'Éternel des armées. Et cependant, vous amenez ce qui est dérobé,
Na hata ile mnaleta yale mlioiba,
boiteux,
inayokuwa viwete, vilema,
infirme, et ce sont les offrandes que vous faites.
na ile njo matoleo yenye mkunaleta.
Puis-je les agréer de vos mains,
Je, niitike toka mikono yenu, asema Bwana?
dit l'Éternel? Ohé, maudit soit le trompeur qui a dans son troupeau un mâle et qui voue et sacrifie, voue iko veut, et sacrifie au Seigneur une bête chétive.
Lakini alaaniwe mdanganyifu yule aliye na ndume katika kundi lake, anayeapa na kutoa kwa Bwana kitu kilicho na kilema.
Anaenda chagua tu kibaya kenye akistahili ndio naye anatotoa, na ya mzuri anaacha pembeni. Olia kukuwa béni unakuwa maudit.
Wale kubarikiwa unalaaniwa.
Kuna hata wakati nye saa mtumishi anaweza kuambia Mungu akubariki, Mungu anigeuze inakuwa laana. Na yeye anasema Mungu akubariki, mais entre yeye na wewe inageuka inakuwa laana. Au moins hata angesema, hata mikono nayo ni vile vile. Ukikiona uko unadanganya, unafanya udanganyifu ujanja, kisha anasema kutilie mkono, ile mikono inaenda kwako njo malédiction.
Laana.
Mungu hachezake na Mungu. Voilà. Maudit soit le trompeur qui a dans son troupeau un mâle et qui voue et sacrifie au Seigneur une bête chétive.
Na lakini alaaniwe mdanganyifu yule aliye na ndume katika kundi lake, anayeapa na kutoa kwa Bwana kitu kilicho na kilema.
Car moi je suis un grand roi, dit l'Éternel des armées, et mon nom est redoutable parmi les nations.
Kwa maana mimi ni mfalme mkubwa, Bwana wa majeshi anasema, na jina langu ni la kuogopesha katikati ya mataifa.
Voilà, tusipoteze neema ya leo. Kama tulikia mubaya, arrange ile mbele uendelee.
Tengeneza.
Na Mungu aendelee kutufasiria benye hatukusema hata hapa hii wakati. Tukamate Ecclésiaste chapitre 4.
Mhubiri sura ya 4.
Hapa tunataka enda tena kuongea na Baba. Fanya angalisho na kenye uko unampatia Mungu wako. Hatukuya hapa kwa mtu. Sina besoin ya kukuonesha venye nilikia navyo kwa Mungu. Mungu yuko nabiona na ni yeye ndio niko naongea naye. Anasema je suis un grand roi.
Mimi ni mfalme mkubwa.
Kama unataka uhusiana na mimi alors kuya vizuri, hapana pia mubaya. Ecclésiaste chapitre 4
Mhubiri sura ya 4
verset 17.
shairi la 17.
Uko na wakati yako yote, mimi unaivunja vunja juu mletee Mungu kanusu, ingine uiletea wapi? Mungu anakupatia 30 jours.
Siku 30.
Wewe unasema Mungu mimi nakupatia siku moja tena kale kasiku na kanyota nyota ndani iko deja 13 heures. Ndio unakuwa pale sasa uko unakuwa unadengela munjia.
Madunda.
Mungu anasema moi je suis un grand roi.
Mimi ni mfalme mkubwa.
Est-ce que mimi nitakwambia karibu? Prier kusudi ile kitu isikuwe blocage kwako.
Omba isikuwe kizuio.
Na kadhalika masadaka zote. Ecclésiaste chapitre 4
Mhubiri sura ya 4
verset 17.
shairi la 17.
Prends garde à ton pied
Angali chunga sana mguu wako
lorsque tu entres dans la maison de Dieu.
wakati unapoenda nyumbani mwa Mungu.
Approche-toi pour écouter,
Karibia kusudi usikie vizuri,
plutôt que pour offrir le sacrifice des insensés.
kupita kutoa zabihu ya upumbavu,
Ya wenda wazimu. Car ils ne savent pas qu'ils font mal.
maana hawajui ya kuwa wanafanya mabaya.
Wanafaa mbaya vile wanaingia nyumba ya Mungu na banafanya vile banafaa mubaya, habajui. We ufanye angalisho. Sasa unaingia mnyumba ya Mungu kuya hasa juu ya kusikiliza badala ya kutoa sadaka, un sacrificateur sadaka.
Kuhani
Hapa mimi nafikiri niko naongea na watu wazima, haiko tu juu ya presence.
uwepo
Uitie kuma sadaka zote zile unafanyaka Mungu. Iko grand roi.
ni mfalme mkubwa.
Mbele ya kumtolea Mungu, anja kwanja angalia nini mimi nampatia, iko namuna gani mimi nampatia, verifie we peke kusudi akwambie karibu na apate kukubariki.
Angalia ile wewe mwenyewe.
Chapitre 5.
Sura ya 5.
Ne te presse pas d'ouvrir la bouche
Usiseme kwa haraka,
et que ton cœur ne se hâte pas d'exprimer une parole devant Dieu.
wala usiache moyo wako kuwa na haraka kusema maneno mbele ya Mungu,
Car Dieu est au ciel
Kwa maana Mungu ni mbinguni,
et toi sur la terre.
nawe juu ya nchi.
Que tes paroles soient donc peu nombreuses.
Kwa hivi maneno yako yawe machache.
Kuko tofauti, Bible kinasema ne multipliez pas des vaines paroles.
Biblia, usizidishe maneno ya bure,
Ile haiseme kama mimi nasema Mungu asante, nishafika hapa au nom de Jésus, amen. Balisema tusiseme mingi. Haiko vile. Usiseme maneno bule. Maneno bule ni maneno gani? Haiko mroho yako. Donc unatafutisha maneno yenyewe haiko mroho yako. Mungu anaona roho. Na fasi nyingine kwa sema hauseme vile ulipaswa kusema. Alors unaenda kulokota lokota maneno et pourtant yenyewe ulipaswa kusema iko mule hauiseme.
japokuwa
Sema yenyewe inatoka mule. Hapana kusema sema maneno bule yenye haina maana. Sema yenye iko ndani ya roho yako. Yesu Kristo mfano yake wakati alikuwa pale kwa Getsemane, alirudilia maneno. Sa alirudilia, haikuwa maneno bule, kwa ajili ilikuwa njo kilindi ya roho yake. Unaweza baki unasema Baba, Baba, tafadhali kitu isha niuzi, sitaki ndani ya maisha yangu. Tutamaliza saa yote unakuwa unasema tu Baba, sitaki kitu mu maisha, kitoshe, kitoshe, kitoshe. Pale haiko kusema iko maneno bule, kwa juu iko kweli, iko ndani yako na njoo yenye inakuuzi. Donc sema inye iko ndani yako, kwa juu uko naongea na grand roi, hauko naongea mtoto kidogo, mbona nje umpitisha gauche à droite.
mfalme mkubwa kushoto kuume
Sema kenye inaacha unafika hapa, mzigo gani iko kuroho yako iseme. Alors usianze kuongeza maneno bule bule yenyewe wewe peke hata hautajua kama tu ulisema, kwa sababu wakati unasema saa atajibu utajua alijibu kwa yenyewe nilisema. Mimi ukilokota lokota huku na kule lokota, atajibu tu na kwanza kama ulisema nini, ushasaba hata bila alisema. Usikue vile mbele ya Mungu, benye banakiaka vile ni benda bazimu, iko ba insensé.
ni wazimu.
Na bajue kama banakia kosa. Sasa alikuwa kunyumba hakuwa na kosa, anakia kosea hapa. Je, kukia kuikala hapa, anakia sasa fanya makosa. Anaenda na iko sasa na makosa. Alors que alikuwa hana. Juu ya nini? Juu ya kusema sema yenyewe haina maana. Tulia na ujue kama uko unaongea na nani, sasa uko na omba. Car, verset 2. Si les songes naissent de la multitude des occupations,
Kwa maana ndoto inakuja kwa sababu ya kazi nyingi,
la voix de l'insensé se fait entendre dans la multitude de ses paroles.
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno inasikika.
Mungu atuepushe ile. Maintenant, lorsque tu as fait un vœu à Dieu,
Sasa wakati unapomwekea Mungu nadhiri,
ne tarde pas à l'accomplir.
usikawie kuitimiza,
Car Dieu n'aime pas les insensés.
kwa kuwa Mungu hufurahishwi na wapumbavu.
Hawapendake wenda wazimu. Accomplis le vœu que tu as fait.
Timiza nadhiri ambayo uliweka.
Inaenda tena kutugonga pale pale tena. Oh! Kisha unakuwa unaenda ongea ongea vingine na ujue kama ushakosa deja wakati haukutimiza naziri yenyewe pe kuleta mbele ya Mungu. Mungu apendake wenda wazimu. Verset 4.
Shairi la 4.
Mieux vaut pour toi ne point faire de vœux
Ni vizuri kwako usiweke nadhiri
que d'en faire un
kuliko kufanya nadhiri
et de ne pas l'accomplir.
na kutokuitimiza.
Ne permets pas à ta bouche de faire pécher ta chair.
Usiache kinywa chako kuikosesha mwili wako.
Maandiko inasema hii kinywa inachafuaka mwili mzima. Kama ufanya angalisho na ulimi yako inachafuaka vyote. Alors kunafanya angalisho kinywa yako isiache mwili yote inaenda kuchafuka. Ne permets pas à ta bouche de faire pécher ta chair.
Usiruhusu kinywa chako kukosesha mwili wako,
Et ne dis pas en présence de l'envoyé que c'était une inadvertance.
wala usiseme mbele ya ule malaika ya kwamba ilikuwa kosa.
Pourquoi Dieu s'irriterait-il de tes paroles?
Kwa nini Mungu atakasirika juu ya maneno yako?
Oh, ulisema unakuya kuomba kisha unakuya kasirisha tena Mungu. Ungekuwa unaona ile, ungefanya angalisho kwa namna yenye uko nakaribia Mungu.
Mtu anafika hapa alikuwa njo kuomba, mais anacha Mungu anasirika juu ya maneno yenye alisema. Kwa nini litakufikia? Pourquoi Dieu s'irriterait-il de tes paroles
Kwa nini Mungu atakasirikia maneno yako
et détruirait-il l'ouvrage de ta main?
na kuharibu kazi ya maneno yako mengi ama kazi ya mikono yako?
Unaona uzito ya kitu ile? Dieu anasirika, anabomola, olia bariki. Unatoka hapa sasa na uko na mabomoko, destruction.
Mabomoko.
Juu ya nini? Ulisema sema kama mjinga. Fanya angalisho. Car s'il y a des vanités dans la multitude des songes,
Kwa maana kama kuna ubatili katika wingi wa ndoto,
il y en a aussi dans beaucoup de paroles.
kuna vivyo hivyo katika maneno mengi.
Kumbusha sema sa mwenda wazimu. Olie ubarikiwe, inakuwa sasa bana Mungu anabomola tena venye uko navyo. Juu unaona kako benye plus wanakuwa waombaji, plus wanakuwa tena babaya, banakuwa tena na kwaza tena zaidi. Na iko anajiita muombaji, kumbe Mungu anamuona iko mwenda wazimu. Na sasa vitu yake vinabomoka. Niko nasema mbona mimi naombaka, mbona nilikuwa nilifunga siku fulani nikaomba. Uliomba namna gani? Voilà, c'est pourquoi crains Dieu.
Ndio kwa sababu muogope Mungu.
Tunamalizia na Osée, kitabu cha Osée chapitre 11.
Hosea, kitabu cha Hosea sura 15, 11.
Maana ni nyamaze. Sema yenye kwa roho yako. Inawezekana kuna shida fulani, tulia, ongee. Kwa juu mtu aendake mbele ya mkubwa ni kwa sababu mimi tapata tu maneno pale pale. Unakuwa na sababu yenyewe nacho unaenda. Baba, niko na shida fulani. Hii kitu hii iko kitu isha niuzi sana, ameshaniletea aibu, ishaniletea haya. Sitaki kitu ndani ya maisha yangu. Baba, nisamee, uitoshe. Ningekuwa na nguvu singekuwa kuuzi, lakini najua uko na nguvu. Ulisaidia wengine, ulisaidia wengine, unasema na adabu na heshima. Kwa juu unaongea avec le grand roi.
Na ule mfalme mkubwa.
Osée chapitre 11
Hosea sura 11
verset 8.
shairi la 8.
Que ferai-je de toi, Ephraïm?
Tafanya nini nawe Efraimu?
Que ferai-je de toi?
Tafanya nini nawe?
Dois-je te livrer?
Je, nitakuacha?
Ndio vile wanasema.
Je, nitakutoa?
Kukulivrer.
Kukutoa.
Kwa hiyo Efraim iko na makosa, iko na madossier, iko na vitu nyaa iko mzuri. Ndio mimi niko nasema nikufe nini? Est-ce que nikulivrer?
Je, nikutoe?
Te traiterai-je comme Adma?
Je, nitakufanya kama Adama?
Sasa nenda angalia reference hapa, wanasema iko Sodome na Gomora. Est-ce que nikutraiter sasa bale?
Nikufanyizie kama wale?
Kwa juu mimi na wewe vyote venye uko unapita ndani, venye uko unaishi. Nikufe nini? Nikulivrer ama nikutraiter sasa Sodome na Gomorre?
Nikutoe? Nikufanye kama Sodomu na Gomora?
Mon cœur s'agite au-dedans de moi.
Roho yangu inatikisika ndani yangu.
Ndio vile wanasema, ndio vile wanaandika. Mon cœur s'agite au-dedans de moi.
Moyo wangu umegeuzwa ndani yangu.
Ama unafadhaika ndani yangu. Roho yangu haiko na salama juu ya vyote uko nafanya. Bandugu, Mungu ndio alituumba. Tusiwaze kama iko kihewa mwa fulani. Iko plus que sie.
Zaidi yetu
Donc anatuona na anatujua bien. Hii wakati tuko nayo hapa ni wakati nyewe unaweza kamata uongee naye vile unaongea tu na mtu mwenyewe unaheshimia pembeni.
tujua vizuri.
C'est voilà, niko na dossier fulani, niko na kitu fulani, niko na kitu fulani, hii kitu endeke.
Je, tatizo
Na kama uko sincère, Mungu anakuwa na kucorriger tu kila kitu.
uko mnyofu,
Ukiingia mwere na uko sincère, atakucorriger. Anasema roho yangu inafadhaika juu yako. Toutes mes compassions sont émues.
huruma zangu zimewekwa pamoja.
Huruma zangu juu yako. Kwa juu unasema nikufanyie nini? Ushaingia ma désordre mingi, mwezi inaisha na huko ma désordre juu ya ma désordre vitu vyenyewe viendeke.
Kosa utaratibu, kosa utaratibu.
Est-ce que nikulivrer?
Je, nikutoe?
Verset 9.
Shairi la 9.
Je n'agirai pas selon mon ardente colère.
Sitatenda kwa ukali wa kasirani yangu.
Je renonce à détruire fulani.
Ninatubu kwa kusema nitakubomoa.
Amen. Ile njo neema. Il fait grâce à qui il fait grâce.
Ananehemia yule anayenehemia.
Njo kwenye alisema kule, moi je t'aime.
Mimi nakupenda.
Kisha anasema unanipenda kunini? Hauye kama Esau ni frère yako, mais iko wapi hapo? Haiko. Mais weye niliacha ufike. Voilà mon amour.
Nijua upendo wangu.
Sisa usisahau alikaribishaka Yakobo na Yakobo iko buchafu na iko na madossier.
Na shida.
Tusiende tena kuhesabia vitu alikuwa anafanya. Alikuwa anasema mimi naombaka tu mtakatifu njoo anikaribie. Hangitikaka maombi ya Yakobo. Mais akasikia Yakobo na yeye njoo akageuza Yakobo. C'est ça l'amour.
Lenjo upendo.
Nikufanye nini? Eh? Est-ce que nikulivre? Hapana.
Nitoe,
Sitafaa vile mwasira yangu na nilisha katala kukubomola. Ingawa ulikuwa unastahili kubomolewa, ungekuwa unastahili kulunguza sasa Sodoma Gomora, lakini wewe Mungu anasema sitakubomola wewe, car je suis Dieu
kwa maana mimi ni Mungu wala si mutu.
et non pas un homme. Je suis le saint au milieu de toi.
Mimi ni mtakatifu katikati yako.
Je ne viendrai pas avec colère.
Sitakuja tena na hasira,
Hasira, kumbe tofauti ya Mungu na sie batu. Mungu anasema sitatenda muhasira, kwa juu mie siko mwanadamu. Mtu njo anakuwa anachukuliwa na hasira na anaanza fanya madega, mais mie Mungu hapana. Na weye nishaamua sitakubomola. Basi kuya chini ile neema, parce que la grâce c'est la grâce.
kwa sababu neema ni neema.
Kwa mwenye anaipokea kama neema, usirudilie tena. Naambia Mungu nisamee. Sasa mwambie Baba sitarudia tena. Rocher d'âge fendu pour moi.
Mwamba wa vizazi uliopasuliwa kwa ajili yangu.
Cantique inspiré numéro 2.
Zilizopulizwa nambari ya 2
Kisha tunakamata nyimbo wokovu 112. Tunaingia tena kumaombi.
112,
Mara hiyo usifanye sasa mwenda wazimu, ongea na Baba. Anakujua très bien.
kujua vizuri.